Pandisha thamani, maumivu tena mimi sikumbuki, amenipa furaha moyoni. Oh, penzi la muhunilo, penzi la muhunilo.
Samahani, unaitwa nani?
Kamanda.
Wejiwe. Mambo.
Safi.
Mbona nimekuja kule maskani kwako sijakukuta? Unashinda wapi siku hizi?
Ulikuwa na shida gani?
Sidhani kama hili ni eneo sahihi la mimi na wewe kuongea. Fanya twende nyumbani kwangu au kwako.
Hebu niondolee mashetani wewe. Unasikia? Afu jifunze kubalance shobo, sawa wewe? Si ukapigwa mimba za utotoni.
He?
Eka za mpunga.
James. Hivi Samu alileta ile hela? James. We James!
Na madam.
Vipi mwenzetu?
Ni mambo tu madam, kuna mambo hayapo sawa. Naomba unisamehe kwa hiyo.
Mimi nimeanza kukuita utadhani umesafiri.
Ni mambo tu, naomba unisamehe sana.
Samu alileta ile hela?
Ndio alileta, pia nimeshaandikia.
Na Zebedaya?
Zebedaya anasema mtawasiliana naye.
Tuwasiliane nini jamani zaidi ya kuleta hela? Hivi watu wengine wakoje? Ngoja nimpigie hapa, endelea na kazi zako.
Sawa madam.
Halo? Shikamoo. Sijambo. Zebedaya, mbona tunafanyana hivyo ndugu yangu? Hata kama yani ile imemaliza mwezi afu sasa hivi unaniletea sababu kama hizo. Hivi una maana gani lakini? Hivi unataka mwenzio nifunge biashara ama? Ah, aisee, mimi biashara za mazoea sitaki. Naomba kufikia kesho hiyo hela imefika hapa dukani. Ah, Zebedaya tuelewane. Umesikia? Hiyo pesa ninahitaji kesho. Kama haijaja hiyo hela kesho, tutaonana wabaya. Nimemaliza. Karibu mwa.
Asante. Vipi nakuona upo kwenye majukumu yako madam?
Kawaida tu shoga yangu.
Boss lady.
Niambie za huko utokako.
Huko mtokako ni nzuri, lakini Pepe nina shida mimi acha.
Unaanzaga mimi mashida. Shida gani?
Shoga yangu, kuna kitu kinanichanganya kichwa yani hapa hata sielewi.
Kitu gani?
Shida ni mkaka mmoja hivi anaitwa G, yani ananichanganya vibaya. Unacheka.
Mama mwaka unaenda kazi. Haya, huyu G ndo nani sasa yeye?
G ni mkaka mmoja hivi.
Ngoja kwanza. Yaani kwamba mna date, unampenda afu anakuzingua au ni yaani mimi ndo sijaelewa.
Hapana, hatudate. Mimi ndo ninayemuelewa.
Amewahi kukutongoza?
Hapana Pepe, mimi ndo ninayempenda. Ila yeye ndo ananipausha hatari. Yaani mimi nashindwa hata kumuelewa. Ila yeye ndo anielewe, yani hata sielewi.
Shogangu, mpana wewe. Ah, hapana mimi siwezi. Kwa hiyo kumtongoza. Unakuta ndio maana anakukaushia. Unajua mara nyingi mimi najua wanaume ndio ambao huwa wanatongoza wanawake. Sasa kwa kuwa ulimtongoza shogangu, labda anakuona malaya.
Malaya. Shogangu mimi malaya. Kwa mimi malaya shogangu.
Sijamaanisha hivyo shogangu, umenielewa tu vibaya. Yaani nasema hivi, si unajua wanaume ndio wamezoea kututongoza sisi, maana labda alikuwa anachukulia kama malaya, yaani kwa mawazo yake anaweza kana anawaza hivyo. Ah, lakini achana naye bwana, atakupendaga huko mbele ya safari. Bimkala anasemaje?
Hey, kwanza hapa hapa Bimkala shogangu. Kwanza tunaendelea na bonge ubuyu wa kukupa kuhusu Bimkala. Vipi kuhusu usoni wako? Bwana mbona umeshamsha usoni?
Kezo ni naye mama. Natamba naye mpaka 2025 huko mwaka navuka naye shoga.
Wewe. Niambie.
Pesa kwa ndo liko hivi ngali ngali.
Hongera zako maana mimi nilionayo niache tu.
Kwa ndo hivyo, haya niambie kuhusu Bimkala.
Shoga wewe Bimkala. Juzi kapigiwa simu moja matata na baba kwamba yuko hoi yuko Makongorosi. Hivi ninavyoongea Bimkala yuko Makongorosi kumuuguza mmewe. Upo hapo?
We.
Acha.
Usiniambie.
Mapenzi yana wazee. Sisi tunao act. Kweli mapenzi zamani.
Kwa hiyo mapenzi yana nguvu kuliko winchi. Bimkala alivyokuwa hapa vile kusema hataki kumuona yule bwana labda aende msibani. Sasa hivi ameenda kumuuguza. Lakini acha bwana wamalizie uzee wao. Sasa bora tu umekuja shogangu. Nilikuwa nataka niende huko Mji Mwema nikamwangalie mgonjwa. Sasa hapa tu ni escort.
Sio mbaya. Sikuwa na issue yoyote hapo.
Haya po, wewe James. James.
Na madam.
Mimi natoka hapa.
Ndio.
Nitarudi baadaye.
Ndio.
Ila akija mtu yote wa kukopa usimkopeshe mpaka umewasiliana na mimi. Unanielewa?
Sawa madam.
Haya baadaye.
Ah, sawa.
Ah, kamanda. Naona nyonga kitu hapo. Shika basi. Sasa kamanda.
Niambie.
Na shida kamanda.
Shida gani? Shida zako hizo. Shida gani unayo?
Na shida na shilingi 50,000 nimtumie mama.
Shida. Wewe juzi si tumemaliza. Dili la jana nimekupa shilingi 200,000. Yaani ndugu yangu kwenye matumizi ndio huwa uelewi kabisa. Umemaliza na mwaka huu ujengi.
Hata hivyo pesa za dhuluma waga hazijengi.
Acha ufala wewe. Wanaojenga sio watakatifu tu. Hata jambazi ambao watu wauni wanajenga. Kumbuka kuna maisha baada ya bange na pombe. Unakaaje tivu? Yaani sometimes ndo maana najilaumu. Sioni nakuwa na wafanyakazi mbulula kama nyie. Nyie unakuwa ueleweki matumizi ya shaa. Unazingua wewe.
Ah, kamanda.
Kamanda nini?
Unaanzaga na wewe.
Unazingua sana tivu.
Oho.
Na
Kama kaa.
Nipe ripoti huku ulikotoka vipi?
Da. Aisee kamanda, ule mchongo wa juzi salute sana. Tichisha sana, yani ile hela nitumia mpaka nyumbani bi mkubwa akanunulia vimbuzi, yani ulitisha sana kamanda.
Inatakiwa tufanye kama hivyo. Nahitaji vijana kama nyie. Kifanya kitu onyesha angalau maendeleo na hiki kijiwe kionekane kama kijiwe cha maendeleo. Sio kama huyu Pimbi, unasikia wewe Pimbi? Jifunze kitu kwa mwenzako hapa.
Live unazingua Steve yani.
Anazingua Tivu.
Kila akipata hela ni kwa mashangazi tu yani.
Sikia Greg. Mwanangu acha kuzingua mwanangu, acha kunizingua mimi, umesikia?
Ah, tulia sasa, msipandishane. Sungeenda kupandishia huko malengo. Kazi kuwaza tu mambo ambayo hayaeleweki hapa.
Da, kamanda tusamee bwana da.
Mnazingua.
Ndio maana aoni tunadharaulika sababu za pigwa mafala ambao haeleweki.
Mwanangu Greg unakuja kunichomesha wewe.
Ah, tulie na wewe. Unafeli wapi?
Da.
Yaani unafeli. Tifu, unafeli tifu. Tengeneza maisha dingi.
Kamanda, nisamehe mwanangu.
Swazi. Au si?
Fresh.
Sema unazingua sometime yani.
Kwa mimi kinyonge au?
Cheni ufala nyinyi. Mta mnakuwa na mambo ya kishamba. Maafu muoe, mnanitinga hapa maskani. Wewe ndo wewe.
Udingi amefauka tayari.
Mshaanza kunicheka au si? Eh? Mshaanza kunicheka ni ushamba wewe.
Yaishe mnene, yaishe kamanda.
Kamanda, ukiona watu wana furaha kamanda, unafurahi na wewe.
Wewe lini kamanda? Umeanza kufeli. Nani muone anaoaje naye kamanda vipi na wewe?
Ah, mke wa taifa.
Kwenda una lolote?
Acha dharau.
Dharau gani? Wewe hujui ulichokifanya?
Kwani mimi nimefanya nini sasa?
Ah, umesahau juzi nimekupigia simu nikwambia naomba niongee na mume wangu simpati kwenye simu. Alafu ukafanya nini? Ukaamua nichomeshe mahindi mpaka akawa majivu.
Ah, niseme basi penzi.
Malaya tu kuoga.
Basi tutafanya makusudi. Unaenda wapi? Ndio unaenda kunicheat nini?
Ah, kukuchiti hata siwezi mwenzangu. Tunaenda zetu huko Mji Mwema, kuna mgonjwa tunaenda kumuona. Kwanza namweka shogangu baadaye bana.
Be care my wife.
James. Wewe James.
Naam, karibu. Madam. Karibu.
Wewe James, una shida gani wewe? Una shida wewe sio bure. Kwa sababu mimi sijakuzoea hivyo. Yaani unakaa una mawazo, azifu unaumwa, una nini?
Hapana madam, sina shida yoyote. Niko sawa.
Ngoja nikwambie kitu James. Unajua mficha maradhi kifo mumbua? Basi ondoa mambo ya si madam si bosi. Niite Pepe. Yaani fanya mimi kama ni rafiki yako. Aniambie basi kama rafiki, una shida gani?
Ni kweli bosi. Kuna shida ambayo iko sawa, lakini sina uhakika kama hata kama ikitokea nimekuambia au nimemwambia mtu yote yule, sasa nikapata msaada kwake.
Ni shida gani?
Mamangu anaumwa kijijini na mpaka sasa ni wiki ya pili, na sielewi kwamba hela anatoa wapi, maana mfukoni sina hata 100.
Maskini, pole. Kwani hayo matibabu ya mama yanahitaji kiasi gani?
Hela ndefu sana bosi wangu, ambapo kiasi kwamba hata mshahara tu ndio hapa ofisini hautoshi.
Wewe niambie ni kiasi gani?
Ni 500,000 bosi wangu.
Sawa, mimi nitakupatia hiyo hela.
Na
Yeah, nitakupatia.
nashukuru sana. Nashukuru sana, ubarikiwe bosi wangu.
James, hebu usifanye hivyo bana.
Mungu akuongezee pale unapotoa.
Simama, simama kwanza. Simama. Unajua sisi sote ni ndugu hapa. Unanielewa James?
Ndio.
Tumeshafanya kazi na wewe muda mrefu, umekuwa kama familia. Mamako ni sawa na mamangu mimi.
Ndio.
Alafu nikwambie kitu James, pesa haina maana yoyote mbele ya afya. Unanielewa? Leo anaumwa mama, kesho naweza kaumwa mimi. Kwa hiyo pesa sio kitu chochote.
Mama. Mama. Ah, hao mama kasafiri. Lakini mama hajawahi kuacha mlango wazi. Mama!
Abe.
Ah, Mama.
Mwanangu. Hey. Wow, mwanangu.
Wow.
Hey. Za siku mwanangu.
Salama mama.
Mkamwana yuko wapi?
Mama, umefika huko mama?
Yaani umetoka na begi kote huko, umetembeza miguu yako, eti unakuja unasema una mkamwana. Hivyo una akili kweli wa mtoto? Nakuuliza mwanangu Steve, una akili? Yaani we kazi tu kulandalanda tu mitaani na kuvuta mibangi na kuzunguka tu ndio kazi yako. Hivi kwa nini uko hivyo mwanangu?
Ila naye bi mkubwa bwana, bi mkubwa siku hizi. Kwa nini unakuwa hivyo? Bado mama, wakati wangu mama.
Wakati wako unazidi kuzeeka tu, wakati mtoto wa mama Rebeka jana juzi tu ametoka kufunga ndoa. Na wewe na mtoto wa mama Rebeka nani ni mkubwa? Hivi mbona nitia aibu mwanangu wewe? Kazi kukaa vijiweni huko, unakaa na wauni na unavuta bangi, watoto hakuna. Ishia huko huko, uende ukaniletee mkamwana.
Bi mkubwa, sikiliza. Mimi hapa bado kabisa mimi.
Una matatizo gani wewe mtoto?
Sasa bi mkubwa, mimi kikubwa ni kipi sasa?
Kikubwa natakiwa mkamwana, uje na mkamwana hapa nyumbani.
Sasa naye bi mkubwa. Hebu bwana niingie ndani bi mkubwa na wewe.
Rudi kwanza nje. Hebu niheshimu basi kidogo. Mkamwana yuko wapi? Nauliza tena.
Bi mkubwa mimi bado.
Bado.
Mimi bado.
Lini utamleta?
Bi mkubwa mimi bado.
Lini utamleta?
Wewe amini kuwa mimi bado bi mkubwa vipi? Mimi sikuelewi bi mkubwa.
Hai.
Bi mkubwa naomba niingie ndani bi mkubwa.
Wewe kuwa na kiburi na mibangi bangi yako hiyo. Ndani kwa nani unaingia?
Haya sawa. Basi tufanye aishi basi mimi utakuja kumuona mkamwana baadaye.
Anayo maviatu yako unaingia nayo wapi?
Si unajua bi mkubwa kule.
Mimi nimeacha viatu nje, wewe unaingia na maviatu yako. Toa maviatu yako nje huko.
Bi mkubwa si unajua kule tunakoishi sisi kitaa.
Nitakuinamisha, utapiga deki humu ndani.
Hamna bi mkubwa na wewe.
Ehe.
Ila naye bi mkubwa bana.
Bi mkubwa wakati unataka kuniletea mkamwana unanichekea cheka, unacheka cheka nini?
Bi mkubwa si nimesema ameisha naye bi mkubwa.
Kwangu hawezi akaisha mpaka ulete mkamwana humu ndani ndio nitakuelewa.
Basi ameisha. Bi mkubwa maji hapo humu ndani.
Yaishe yaishe nini? Maji umempa nani wewe? Mpaka utakapoleta mkamwana ndio nitakuelewa. Yaani umezidi, yaani mtoto siku hizi ikoje?
Naye bi mkubwa siku hizi.
Kiburi tu.
Yes, hello. Niko nyumbani kwako hapa, mbona haupo? Umesafiri? Sasa mbona hujaniambia chochote mimi? Na sawa, umeenda kufanya? Jambo zuri. Pesa gani tena hizo ni jamani? 800,000? Aisee, tuache mambo ya siara. 800,000 ya nini lakini hizo? Hivi mimi nafanya kazi gani ya mimi ya kupata hela hizo unaotaka kila saa niwakupa hela? Wewe juzi si nimekupa 500,000 wewe? So sijui nini Pepe, kama ulikuwa hauna uwezo wa kwenda kujumua hivyo vitu, ulienda kujumua vya nini sasa? Sasa hizi tena unataka 800,000, mimi naitoa wapi sasa? Kwa biashara gani niliona pale dukani nauza bangi mimi kusema nitakuwa napata faida milioni kwa siku ama? Sijui utakapofikiria, ila mimi hela sina. Kama ulijua huna pesa ya kutosha ulienda kuchukua mzigo wa nini? Na utajua mwenyewe aisee. Na sawa. Sijui utajua mwenyewe. Wewe Agata vipi wewe? Mbona sikuelewi?
Ameniblock, mimi sielewi yani. Ah!
Amekublock? Yaani amekublock kivipi?
Pepe, Hezron ameondoka na hela zangu zote. Yaani sijui nitafanyaje mimi. Mama aliuza shamba, aliuza kiwanja cha kule Mkwajuni. Ah! Yaani sielewi. Hezron akaniambia twende mjini. Na hizo hela ni special kwa ajili ya matibabu ya kaka, lakini Hezron ameondoka, apokee hata simu yangu. Ah! Sielewi, sijui nitafanyaje yani.
Ah.
Mimi subiri kwanza. Yaani pesa zako kwa Hezron, mbona sikuelewi? Yaani ikoje? Wewe ulimpa pesa Hezron ama ulimkopesha? Hebu niweke sawa, sikuelewi.
Nisamehe rafiki yangu. Nilikuwa nakusaliti bila wewe kujua. Ona sasa, haya ndo malipo yake. Yaani nadhalilika mimi, sijui nitafanyaje. Nitaweka wapi sura yangu Pepe? Nisamehe rafiki yangu. Ona sasa. Hezron sio mwanaume. Na wala sikumdhania kama atafanya yote haya. Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Nisamehe tu rafiki yangu, ni tamaa zangu.
Pepe mimi mbona sina bahati, penzi mchezo wa kubeti, mapenzi yamejaa wingi usaliti. Unayempenda hata hakupendi, mikasa mingi kuachwa stendi, rafiki yangu naye pia mnafiki. Nacheka naye ananisaliti, nachoshika hakishikiki, kila napojaribu kukaa hapa kaliki. Dunia da mala ulimwengu shujaa, ndugu na jamaa wote washanikataa. Bali ya mapenzi sidhani kama nitavuka, bali ya mapenzi sidhani kama.